10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Macho yalikuona, moyo ukakuchagua, mdomo ukasema nakupenda. Mwambie umepona, alokutesa moyo kusumbua, maumivu yamekwenda. We ni zawadi ilopewa, macho nipepese wapi, mikipofu kwako sioni. Penzi limetaradadi napepewa, harufu ya marashirashi nkitachitachi shingoni. Ih, uvae baibui kanga, viatu vya kuchuchumia kangaru, kisima tuitanga, we ubanifukizia pambe tu, ukizungushia shanga inashuka inapanda chini juu, nishatafuna karanga, sasa chumba ndo
Amen.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya kijana huyu.
Amen.
Nakushukuru Baba kwa kuwa ulisema hakika mtu atamwacha babaye na mamaye, naye ataambatana na mkewe, naye watakuwa mwili mmoja.
Amen. Hallelujah.
Baba, nakushukuru.
Hallelujah. Secho. Secho mama, ndio huyo eh? Ndio huyo. Mlete hapa sasa. Aha! Waha wapi vigelegele? Mabachela sugu wapi vigelegele? Secho, karibu kwa ajili ya utambulisho mrefu sana, mrefu sana kwa ajili ya yule ambaye yuko mkono wako wa kulia. Karibu.
Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Napenda kumtambulisha mpenzi wangu.
Wacha mama. Wewe.
Hii ni mkalia nyongo.
Wewe.
My black handsome man.
Wacha wewe. Wahampo. Mama ameamua kurudisha kiregesa. Aleta.
My heart heart.
Wacha.
Mume wangu mtarajiwa.
Taja majina yake yote sita.
Kwa majina anaitwa Dickson Christopher Kiagilo, mfamasia.
Wacha. Wacha. Wacha.
Sio wa moyo wangu tu, hata nikiwa naumwa ndo nachukua dawa kwake.
Secho inatosha mama. Mabate la mupo. We mama una mwaka wa 6 kwenye ndoa, hujawahi sifiwa hivyo. Najua mwenyewe. Naacha baba, umemalizia.
Bwana asifiwe.
Amen mama.
Zawadi ya kwanza kabisa nitapenda kumpa mume wangu mtarajiwa Dickson, nitampa Biblia.
Wacha.
Maana kwenye Biblia ndipo maneno ya Mungu yanapotoka, na neno la Mungu linasema kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa.
Wow. Ndio. Wow. Kabisa.
You know the way we you.
Aha.
And I come there already know.
Wewe.
I'll be right beside you. Like the world I'm changing.
Kama zia, kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Karibu na zawadi nyingine. Leo mmeniua.
Zawadi ya pili nitapenda kumpa mume wangu mtarajiwa zawadi ya wallet.
Wow. Wow.
Kama wote tunavyojua wallet ni kwa ajili ya kusevu hela. Hivyo mimi nimeanza na kiasi cha 30,000. Nitawaomba waalikwa wote watuchangie kile nilichoanza nacho, waweze kutuchangia.
Najua kwamba unampa wallet ameingia kwa WhatsApp. Hapa ni hela tu. Tafadhali niwaalike wageni wengine wote waalikwa, mabibi na mabwana, wale ambao wamejiandaa kwa ajili ya kumchangia Secho kwa ajili ya kile ambacho ameanza nacho kwa mume wake. Nafasi ni ya kwenu. Studio. Nimekosa nikichokoza, sio mimi, nimelewa, nimekosa nikichokoza, sio mimi. Hey!
Nimele. Mama Amina. Na DJ naye anaenda kuchangia pochi. Twende. Twende. DJ naye anaenda kuchangia pochi. DJ Classic 255 na 200 kweli. Ila nayo ni hela. Haya. Twende. Kwenye buffet wakae vijana. Twende. See you. Hey, DJ Classic. Hiyo nguo yako ina rangi nyingi. Hey. DJ. Viraka ni nini? Sio. Kama te.
255.
Angalia malizia mami.
Tumepata 115,200.
Wacha.
Kwa sababu mwanamke ndo anafanya majukumu yote ya ndani.
Asante Bwana Yesu kwa kutupa mbinu mbadala.
Hivyo basi 50,000 nitamwachia mume wangu mtarajiwa. Hiyo nyingine itabaki nayo mimi kama mke wake mtarajiwa kwa ajili ya kuendesha shughuli nyingine za ndani za kifamilia.
Haya mama, mpe hiyo 50,000. Twende, twende, twende. Kama pia. Hey. Baba pokea 50,000 tafadhali. Hiyo nyingine mwachie mama, atafanya majukumu ya kununua mchele, mafuta. Wewe hiyo tu utanunulia luku ya 10,000, 40,000 utaweka bando. Utakuwa una chat ukiwa unasubiri chakula kiwe kinaiva. Kama hata mkabidhi. Sio. Kama pia. Namna hiyo. Nafikiri umemaliza. Naomba tupige hatua tatu kuja mbele. Yes.
Wow.
DJ Classic 255.
Hii haiwezi fika. Ungeandaa documentary. Tatumia.